Kingine ambacho naweza nikasema ni mafanikio. Sababu za kufanikiwa ni kuwekeza kwenye kila ambacho nakipata. Kila ambacho nakipata kila siku, hata kama ni faida kubwa kiasi gani, hata kama ni ndogo kiasi gani, jitahidi kureinvest. Wekeza kwenye hiyo biashara ambayo inakuingizia pesa, au diversify, kwa maana kwamba usisimame na mguu mmoja, usiwe na biashara hii moja, kwa maana kwamba umepata faida, either ikuze hii biashara iwe strong zaidi, na kama ikifika sehemu imeshakuwa strong na una uhakika inaweza kwenda, hamisha kawekeze sehemu nyingine. Daima uwe ni mtu wa kuwekeza na kubuni biashara mpya kila siku. Kwanza itakusaidia vitu vingi sana. Cha kwanza, itakuondolea stress. Hizi biashara haziko linear. Kwambia hakuna maisha magumu. Kuna mzee mmoja huwa watu wanasema kama wanamuona kama vile anaongea utumbo utumbo kule bungeni, Kishimba. Anakwambia ukiangalia matajiri wengi sana kwenye makoti yao yamejaa mavidonge. Umeelewa? Pressure nini? Kwa sababu misukosuko kwenye biashara ni mingi sana. Lakini ukija kuangalia sababu kubwa mojawapo, unakuta mtu kasimamia biashara hii, ikiyumba kidogo mtu unachanganyikiwa kabisa, huna backup. Lakini kuimarisha au kutengeneza biashara nyingine na nyingine na nyingine kunatokana na sababu moja tu, kureinvest. Umepata faida, sawa, umeona faida hii ni milioni 20, basi ile milioni 20 chukua basi hata milioni 2 kale bata Dubai. Hii 18 wekeza sehemu, sijui umenielewa? Kweli una uhakika kweli hii ni faida, ni kweli faida na unasaidi kabisa. Unajua faida unatakiwa utumie, si ndio hivyo? Utumie, lakini kwenye matumizi yako nasema cha kwanza kile nakuambia discipline, iogope sana pesa, iogope sana. Kwa hiyo daima kuwa ni mtu wa kureinvest. Invest kila siku, kila siku. Jifunze biashara mpya na nini. Na naongelea kujifunza biashara mpya, kujifunza, sio kufanya, jifunze. Asikwambie mtu hata.